Girl Fay hii na leo tuko maeneo fulani. So guys, tuko na the
Ivano TV and
Pastor Israel Yohana TV.
Yes. So guys, msisahau na kusubscribe man. Alafu leo tuko na kachai tumewaletea hapa. Kuna hii story tungependa kuiongelea sana. Wasichana wetu wanatesekea pale Gulf, wasichana wenye wanaenda Gulf. Kama kuna mmoja sahi ana trend pale TikTok, anajulikana kama Maureen. So Maureen amekuwa akipitia shida mingi akiwa pale Saudi Arabia. Ivano, sijui kama umeona hii story ya hao wasichana wa Gulf wanatesekea huko, wanauliwa na nini agency yenye imewapeleka pale hawashughuliki.
anaitwa Maureen nani?
Anaitwa Maureen, sijui anajulikana kama Maureen nani, but kesi yake si kuteswa, kesi yake ni ingine ya bwanake ako Kenya.
Si utuambie, si ndio pastor?
Yes.
Si utuambie.
Sasa huyu msichana akitoka huku kabla atoke Kenya alikuwa na boy fulani hapo walikuwa wana date na wakazaa mtoto mmoja. So vile walizaa hakukuwa amemuoa. Huyu msichana alienda kutafutia mtoto wake Saudi Arabia. Huyu kijana amemtext juzi akamwambia ukirudi Kenya usipokubali nikuoe nitakumaliza. Amemtext hizo message kwa WhatsApp, amemtext message mob, akamwambia na mabeshte wako wenye unaongeanga na wao, wao ndio wananiambia story yako. So nini pastor, wewe unaweza uiongelea aje hii story ya huyu mwanaume kutishia huyu dem akikuja Kenya asipokubali kuolewa na huyu jamaa atamaliza? Utamsaidia aje?
Sasa mimi nauliza, kuna swali moja mimi nataka kuuliza. Anaposema amemmaliza, huyu msichana na yeye wana uhusiano gani?
Walizaa pamoja
Wamezaa na yeye before waende Saudi Arabia.
na wakaachana, hawakuwa wameoana.
Eh,
So vile yeye alienda Saudi kutafutia mtoto wake, huyu jamaa akatafuta namba yake kwa mabeshte, akamtext akimwambia ukikuja Kenya usipokubali nikuoe nitakumaliza, jua maisha yako iko hatarini.
Kuna kitu ambacho mimi nitashauri watu, usiwahi olewa katika ndoa ambayo unakuwa threatened. Kuna kitu kinaitwa ndoa. Ndoa ni mahali pa amani. Ndoa ni mahali pa furaha, na ni ndoa ni mahali ambapo unaendaga, yani unaendaga mahali pale moyo wako usikie moyo wako umetulia. Kuna watu unaweza kuta kwamba yule anapoingia kwenye ndoa moyo wake unatulia. Mtu hata kama alikuwa ni 1 GB unakuta amenona, amekuwa na tunyama. Kuna wengine ambao unakuta kwamba unaweza kumwangalia akiwa kama hajaolewa, unaweza mwadhani labda ni mama, labda makosa si labda si, makosa ni ya kwamba labda mtu tu upweke nilikuwa inammaliza. Kuna kitu kinaitwa upweke. Upweke huwa inamaliza watu sana. Upweke inafanyanga hata watu wengine wanakaa wakiwa kama wazee. Maana wakati mko wawili mnakuwa mwili mmoja, mnainuana katika shida, huyu akiwa amehuzunika, huyu mwingine anampa furaha. So unakutaka hiyo ndoa inapokuwa na amani, unakuta mtu hata kama aliolewa akiwa mweusi anakuwa mweupe. Unakuta yule mtu kama aliolewa akiwa amekonda ananona. Yule mtu hata kama aliolewa akiwa na magonjwa ingine katika mwili wake yanapona tu, kwa sababu kuna magonjwa mengine yanahitaji tu wewe uwe na amani. Unahitaji tu uwe na furaha, inapona tu automatically. Kuna magonjwa kama hii ingine inaitwa ni magonjwa ya ulcers. Ulcers ni wakati unakaa kwamba hauna amani,
unafikiria sana, unashindwa na kukula.
unafikiria sana, unashindwa, kuna kukula, labda rent inakusumbua, hakuna mtu anakuelewa, kazi inakusumbua, kwenyu hawakuelewi. Unajua wakati mwingine unapokomaa, usidhanie kwamba ndugu zako watakuelewa, usidhanie kwamba wazazi wako watakuelewa. Hata wengine wanakuambia sasa, wewe utaolewa nini utoke hapa? Wenzako wote wameolewa, wewe utaolewa lini utoke hapo? Hilo jambo pia haliwezi kuupa furaha, linakufanyanga hata kama ni amani, hauna amani, kwa sababu hata watu kwenu wote utaona kama hawakutakii mazuri.
Tunaona kwamba hakuna mtu yuko pamoja na wewe. Lakini unakuta ni furaha ya mama kuona kwamba watoto wake wameolewa na wote wameingia wapi? Kwenye ndoa na wanaishi na amani. Kwa hivyo ukiwa uko mahali pale na hujaolewa na miaka inaenda, hata mzazi huanga anaanza kuwa na wasiwasi. Hata wengine wanaonanga labda, wengine wanaanza kuona labda ni makosa ni yako. Wengine wanaona kama aliona labda ulikuwa na mchumba fulani mkawachana, mkawa na mwingine mkawachana, mkawa na mwingine mtawachana.
Mm.
Hata wazazi watakulaumu, watakwambia shida ni wewe.
Mm.
Toka hapo utoke, tafuta mwanaume, fanya nini? Uolewe.
Uelewe.
So unakuta hiyo upweke hiyo, na pengine unadhihakiwa na watu wa familia, hata kwa wazazi wakuelewi, unakutaka hata kama ni afya yako inadhoroteka, hata kama ni kula kunakuwa ni shida, hauna furaha hata ya, unajua jambo la kwanza, kama huna amani hata kuvaa inakuwa ni shida.
Mm.
Niambie, kama hata unakuwa ukiwa hauna amani, utavaa nguo mzuri ya nini? Unaona watu wakupendi.
Mm. Mm.
So sometimes unakuta hiyo hali ya upweke inafanyanga mtu anaishi maisha ambayo si yake. Kwa hivyo anapotoka mahali pale anaingia kwenye ndoa, na anaingia kwenye ndoa anapata amani kwenye hiyo ndoa. Mume anamuonyesha upendo, eh? Mume anamuonyesha kwamba sasa yeye ni mtu wa maana. So unakuta mtu anabadilika. Hati sasa anakula chakula kinaingia wapi? Kwa mwili. Akienda pale kwa kitanda kunakuta kuna mtu anamkumbatia. Eh? Anasikia kuna kafuraha kengine kanakujia. Asikii kale kabaridi alikuwa anasikia akiwa peke yake. Kuna kajoto kengine kanakuja ambako si ka kawaida. Unajua kuna kitu ambacho anasema kwamba joto kati ya mke na mume si jambo la kawaida. Huwezi lala na mwanamke mwenzako ati akukumbatie usikie joto yenye ambayo utasikia ukiwa na mume wako.
Mm.
Utalala ati na nini na shangazi yako usikie ile joto ambayo ni ya mume wako. Ya mume wako wanga ni special na ni kutoka kwa Mungu. Joto ya mke wako ni special na imetengenezwa kutoka kwa Mungu. Kwa hivyo unapolala umesikia amekukumbatia, ama unapolala usikie umelala kwenye kifua cha mume wako, unapatanga peace ingine ambayo si ya kawaida, unasikia ni kama umelala heaven.
Mm.
Kwa sababu umelala kwenye kifua ambacho kina nini? Kina amani.
Mm.
So unakuta kwamba ndoa ni mahali ambapo unakutaka sasa ni mahali pa amani. Panafanya hata mtu akili yake inafanya nini? Inasettle.
Mm. Mm.
Utaona mtu tu ataolewa baada ya mwaka mmoja, hiyo mtu amenena, amenona, anakaa kama anakaa kama nguruwe ama anakaa kama nini?
Nguruwe. Mm.
Sasa unajua Waswahili wanasemanga sasa amenona kama ngoima.
Mm.
Ngoima. Sio ndio Kiswahili kisanifu sasa.
Mm.
Yani umenona kabisa, haufikirii. Unakutaka hata watu wengine wakiona sasa wewe umenona sana, kuna wengine wanaweza kuuliza kwani wewe unakulaga na vipofu ambao hawaoni kwenye sahani?
Mm. Mm. Mm.
Sababu unakula na amani.
Mm.
So unapokula na amani, kama ni nywele unatengenezwa kanywele, kwa sababu wakati ulikuwa peke yako ulikuwa unatafuta pesa ya kutengeneza nywele, unakuta inakosekana, inabidi uende kwa kinyozi unyolewe nywele yako.
Mm. Inapotea.
So ukiona wanawake wengine wako ukiwa smart, unasikia moyo wako unaumia.
Mm.
Ukiona wengine wamevaa nguo smart, unasikia moyo wako umeumia. Ukiona mtu anapita pale na bwana yake amemshika, unasikia moyo wako unaumia na unakuwa na uchungu moyoni mwako. So unapopata ndoa, kuna watu tu unakutaga wanakaa na amani, yani anabadilika, hata mavazi yanabadilika, hata kuongea kunabadilika, kwa sababu one thing, unapoinuliwa hata kuongea kwako huwa kunabadilika.
Mm.
So ndoa si mahali pa kudhiritaniwa. Na mahali ambapo unapodhiritaniwa kwamba utauliwa mahali pale, acha kuenda mahali pale, kwa sababu jambo la kwanza, uhai wa mtu huwa uko katika mikono ya Mungu, si kati ya kwa mikono ya mwanadamu.
Utauliwa. Mm.
Huyu kusema anaenda pale amuue, kwani hapo peke yake ndiye anaweza enda?
Mm.
Sio hapo peke yake anaweza kuenda.
Mm.
Anaweza toka kule na ombe Mungu atampatie mume nchi sehemu zingine tofauti.
Mm.
Anaweza omba hata Mungu ampatie mume Kisumu.
Ncha ya nje.
Anaweza omba hata Mungu ampatie mume Kisumu ama Kitale ama Nyeri ama huko, atampata wapi?
Mm. Mm. Ama Tanzania.
Ama hata Tanzania, ama apate mume wapi?
Mm.
Hata apate mume Uingereza, apate mume UK ya France.
Mm.
Kwa sababu hatima yake iko kwenye mikono ya Mungu.
Mm.
Kwa hivyo mtu anapokudhiriti, kudhiriti ni kwamba ati lazima akuoe, usikubali.
Mm.
Usikubali hata kwa sababu ukiingia kwenye hiyo ndoa utakuwa wewe umeingia mahali pale kama mjakazi.
Mm.
Yule mwanaume sasa atakuwa anafanya chochote ambacho anachotaka, ataleta wanawake wengine anakuambia toka kwa kitanda, lala chini, unalala na wale wanawake pale, kwa sababu umekaa pale cha nguvu, umekaa mahali pale cha lazima, haujakaa mahali pale kwa sababu ya upendo.
Mm.
Upendo ndio unawaweka pamoja.
Na pasipo kuwa na upendo, hapo hakuna ndoa. Kwa hivyo shauri langu ni kwamba popote alipo, hiyo ndoa asirudi mahali pale. Kama amethreateniwa, hiyo ndoa asirudi mahali pale. Aombe Mungu ampe ndoa iliyo na amani, iliyo na furaha. Ndoa si ya siku moja. Ndoa si ya mwezi mmoja. Ndoa si ya mwaka moja. Ndoa ni ya miaka na miaka. Kuna watu ambao wanakufaga haraka kwa sababu ya ndoa. Kuna watu wanakufa na depression kwa sababu ya nini? Ya ndoa. Jambo la kwanza mimi naambiaga mtu, Biblia inasema kwamba usiache mume wako ama usiache mke wako, lakini mimi nasemanga kama counselor. Kama counselor nasema kwamba mahali ambapo unakuta hakuna amani, omba Mungu kwanza akupe mahali panapokuwa na amani. Lakini ukiona mahali pale hakuna amani, ni heri hata uende ukae peke yako. Ni heri urudi kwenu na ukae peke yako. Kwa sababu ukiingia mahali pale na uanze kugonjeka ulcers, ukiingia mahali pale uanze kupata depression, hapo mahali ni vizuri uone heri uondoke urudi kwenu. Kwa sababu ndoa ni mahali pa amani. Kuna watu ambao wamekufa kabla ya wakati wao kwa sababu ya kuingia kwenye ndoa ambayo haina amani. Ameingia kwenye ndoa ambaye imejaa misuko misuko, ameingia kwenye ndoa ambaye imejaa vita. So mtu kama huyo anagonjeka haraka, anagonjeka depression, anakufa kabla ya wakati wake. So mimi mahali kama ananisikiza, mimi tamshauri kwamba ataombe Mungu ampe ndoa. Asiende kwenye ndoa ambayo ni ndoa ya mauti, maana hiyo ni ndoa ya mauti. Sasa kuna gani utishio ndo kwenye ndoa na uende kwenye ndoa? Utakuwa unatakiwa kujipeleka kwenye mauti ukiona. Mbona uende kwenye mauti ukiona?
Hakuna haja.
Hakuna haja. Hata mimi kama mshauri huwa nashauri watu kwamba ingia kwenye ndoa ambayo ina amani, na kama walitengana, mimi siwatenganishi, na kama tayari walitengana, kilichofanya walitengana ni nini? Kuna sababu ya kufanya watengane, na kama kuna sababu ya kufanya watengane, na sasa na hakuna amani ya kurejeana pamoja, anarudi katika vikwazo. Mimi namwambia ni heri akae jinsi alivyo, na akae na amani, na aishi miaka mingi, na aishi na amani, kwa sababu bado ako na future kubwa, na future yake haiko mikononi mwa mtu. Future ya mwanamke huwa haiko mikononi mwa mwanaume, huwa iko mikononi mwa Mungu. Yes, unaweza endelea.
So Pastor, tukimalizia, unaweza peana namba yako ya maybe ya WhatsApp ama vile maybe mtu anaweza taka kukufikia atapiga namba gani?
So kabla nimalizie, kuna kitu moja ambapo nitazungumzia kidogo tu, dakika moja. I hope simu yako haijajaa. Hope simu yako iko sawa. Kuna jambo tu nataka nizungumzie, utaniruhusu nizungumzie kwa dakika moja? Nazungumzia kuhusu wasichana wetu ambao wako katika nchi ya Saudi.
Pastor, hiyo tutaongea next.
Kwa hivyo tumalizie hapo. Okay. Kama unataka kunifikia, kuna jambo ambalo linakusumbua moyo wako, unakuta kwamba hauna amani, uko mahali ambapo unahisi kabisa hapa penye siko sawa katika maisha yako, uko katika kazi ambayo unahisi kabisa hii kazi si kazi yangu. Kuna kazi nyingine ambayo uko mahali pale tu kwa sababu ya kufanya by the way, haufanyi kwa sababu ya kwamba hiyo kazi umeipenda, hapana. So unakuta umejikuta kwenye situation ambayo uko tu kwa sababu sio kupenda kwako, umejikuta katika ile hali. Ni mapenzi ya Mungu kwamba kila mtu aishi maisha mazuri na ya kumpendeza. Ni mapenzi ya Mungu kwamba mtu arithi urithi wake kutoka kwa Mungu. Na urithi wa kutoka kwa Mungu ni kwamba wewe uishi maisha ambayo utayafurahia. Ufanye ile kazi ambayo itakupatia mapato, ile kazi ambayo itakupatia faida. Uishi maisha ambayo unakuta kwamba katika ya maisha unaona mwangaza, unaona ushindi, unaona tumaini katika haya maisha. Kwa hivyo kama unaishi maisha ambayo unakuta kwamba hayana tumaini, hayana ushindi, kuna mahangaiko, kuna maroho ambayo yanapigana na wewe, ningependa unitafute kwa nambari yangu ya simu 0722 744 672. 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki.
Shalom, shalom wapendwa. Tunawapenda sana and bye bye. We love you so much.